Mlango wa 18 kitabu cha Matayo tunachoendelea nacho kipindi hiki, sehemu ya pili tumeanzia kuanzia mstari ule wa 15 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 35. Kichwa cha somo kinasema tusiposamehe hatutasamehewa. Kichwa cha somo la leo kinasema tusiposamehe hatutasamehewa. Katika mlango huu sehemu ya maandiko, sehemu ya pili, wiki iliyopita tulikuwa sehemu ya kwanza. Tulikuwa sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa tunaangalia ni nani aliye mkuu mbinguni. Ilitokana na wanafunzi wanasema hivi mtu mkubwa ni nani? Na Yesu akaongelea pia habari za kuongoka na kuwa kama watoto wachanga. Ilikuwa ni somo la sehemu ya kwanza ya mlango wa 18. Sasa sehemu ya pili hii tutaona vitu vingi vikubwa, lakini vikubwa hasa viwili tutakavyoshughulika navyo, tutakavyo hubiri zaidi. Kuna vitu vingi. Sehemu kama hiyo maandiko ina kweli nyingi, ina hekima nyingi ya Mungu, lakini kwa sababu tu ya muda tulio nao, lengo ni kuimaliza Biblia yote. Kwa hiyo tutajifunza haya makubwa mawili ambayo moja ninasema namna ya kusuruhisha mambo, kusuruhishana. Leo hii katika vita ambavyo vinamaliza dunia ni kukosa kitu kinaitwa suluhu. Mapatano. Mapatano au kusuluhisha au namna ya kumaliza mashauri. Sehemu ya pili ndio hiyo inayobeba ujumbe mkuu inayosema ni habari za kusamehe, na maalum kabisa sio kusamehe tu, ni pamoja na hoja kwamba ili kusudi usamehewe lazima usamehe na wewe. Kwa hiyo tutaangalia katika muktadha wa kusamehe na kusamehewa. Kwa hiyo ndio hoja mbili kubwa tutakazoziona. Na hem tuende katika yale maandiko yenyewe. Kuanzia mstari ule wa 10 na ngapi tumesema 15. Kabla ya kwenda pale, hem tuangalie kwanza kanuni za kusamehe. Kama utangulizi tu. Kanuni za kusamehe ili kusudi kusamehe, yaani kusamehe kuna nini ndani yake. So ni somo ambalo Yesu Kristo kalifundisha. Karibu mlango wote huu ni habari za kusamehe. Na kitu cha kwanza niseme kusamehe, na Biblia iko wazi, ni jukumu gumu. Sio kazi rahisi. Ndiyo sio? Kusamehe sio rahisi, lakini inawezekana. Na inawezekana kwa kujifunza kwa Kristo, kwa sababu msameheaji mkuu alikuwa ni Kristo. Kwa sababu yani bila kujifunza kwa Kristo na kuhakikishia kusamehe ni kujifanya tu umejisahaulisha, lakini unakuwa hujasamehe. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakipata, ni kitu cha kujifunza, ni kitu cha kuiga kutoka kwa Kristo. Kuna mtu anakutenda kitu. Na mara nyingi kile tunachotendewa sisi kinakuwa kizito kuliko kile tulichowatendea watu wengine. Una taarifa hiyo? Na mara nyingi wa Kristo tunaangalia habari za kusamehe kana kwamba sisi ndo tunatendewa mabaya tu, watu wengine wote wanatuudhi. Nayo ni kosa, ni kinyume. Pia kinyume kipo kwamba sisi pia tunakuwa ndo chanzo cha makosa, tunawaumiza wengine. Lakini tuanze na kile na ile hoja ya kusamehe sisi ambapo tunatendewa jambo baya, tuna jukumu tu la kuliachilia. Bila nguvu ya Kristo ni kuhakikishia kusamehe hakuwezekaniki. Bila nguvu ya Kristo. Je, ngoja niulize swali kabla sijaenda hata kwenye hoja za kanuni za kusamehe. Je, kuna jambo lisilowezekana kwa Mungu? Kila jambo linawezekana. Mtu anaenda anakusemea maneno machafu, anakuudhi, anakukosea, anafanya nini, lakini bado una jukumu la kumsamehe. Pia tutaona kwamba kuna misamaha, kuna mambo ambayo mengine ni sio dhambi kama dhambi, ni Kiswahili chake ni nini? Ni jinai. Zile jinai zina sehemu yake. Biblia inasema tutakuja kuona jinai zina sehemu. Sio kwamba mtu anatoka hapa labda anakufanyia anabaka mtoto wa kwako. Hilo ni kosa la jinai. Huseme ngoja nimsamehe aendelee. Hapana. Jinai zina sehemu yake na tutaiona.
Lakini kuna yale zile habari za kule kukwaruzana kule, kutofautiana lugha kule. Na ndiyo mambo yanayoumiza wanadamu. Hebu ngoja niulize, kati ya makwazo yaliko kati ya watu wawili, mtu na mwenzake, ni kwa sababu ya jinai kwamba kampiga au kamuua akafanya nini? Ni kupishana tu Kiswahili, kupishana kauli. Nyumba nyingi mme na mke wanamalizana na kuuana kwa sababu tu ya vitu vinavyosameheka kabisa. Kupishana kauli tu. Amina. Huyu akipika hajui kupima chumvi. Kitu kama hiki. Huyu usiku anakoroma sana. Kwani kajichagulia yeye? Unakuta kitu kama hicho kinawamaliza kabisa watu. Sasa kuna nitaongelea habari za criminal au crime zina nafasi yake kibiblia kabisa. Nitaenda huko baadaye. Kanuni ya kwanza, kusamehe ni jukumu gumu lakini linawezekana kwa Kristo. Na mtu asiyesoma Biblia eti kule kuwa Mkristo tu, ni Mkristo, unajua mstari wako mmoja wa Zaburi ya 23, unajua mistari mingine miwili miwili nayo hujui iko wapi vizuri lakini umeikalili kalili nusu nusu. Kule hakutoshi kukufundisha kusamehe. Ndio sababu ndoa nyingi za Wakristo zimekufa kuliko za duniani. Kule kuitwa Mkristo haitoshi. Ni mpaka tutembee na Kristo njia kwa njia. Tupite naye katika msalaba, katika njia ya kwenda Golgotha, katika maisha ya kila siku. Uisome Matayo mwanzo, Matayo 1 2 3 mpaka uimalize Matayo 28. Hapo umetembea na Kristo siku ya kwanza mpaka ya mwisho. Huko ndo kutembea na Kristo kila siku. Hapo utajifunza kusamehe kirahisi. Pili, hoja ya kwanza inasema kusamehe ni jukumu gumu lakini inawezekana katika Kristo. Pili, bila roho, bila Kristo kama tulivyosema haiwezekani kusamehe kwa sababu kusamehe ni tunda. Tunda huzaliwa baada ya kufanya kitu fulani, kupanda mmea, ukautunza vizuri, baadaye unatoa matunda. Kusamehe ni matokeo fulani, sio kitu ambacho unaambiwa nenda kafanya unafanya hapa hapana. Una go a process, unapitia katika hatua, ni kama kulima shamba. Unaweza kulima mahindi leo ukavuna kesho? Hapana, ni baada ya msimu. Kusamehe ni kitu cha kujifunza, ni kitu cha kujifunza kwa Kristo. Yesu anasema jifunzeni kwangu, jitwisheni nira yangu mkajifunze toka kwangu. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 25 kuendelea mpaka mwisho pale. Hoja ya tatu, kuto kusamehe humtesa zaidi yule asiyesamehe kuliko yule anayetakiwa kusamehewa. Yaani kama imetokea mimi na fulani tukakwaruzana na katika hali ya mambo ikaonekana yeye ndo kanionea. Maana mara nyingi watu wanapokwaruzana utakuta kuna mmoja kamuumiza mwingine zaidi. Hawalingani. Wote wanaweza kawa na makosa lakini mmoja anakuwa na kosa kubwa zaidi. Anakosa kubwa zaidi. Sasa yule ambaye anastahili aliyekosewa kosa asiposamehe likabaki kwenye moyo wake, anaumia yeye kuliko yule aliyemkosea. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa kusamehe, kwa sehemu kubwa kabisa ni kwa faida ya mwenye kusamehe. Kweli kabisa. Kwa sababu maumivu hayataisha. Kwani mtu akiwa na jambo alilotendewa hajasamehe, moyoni kunakuwa kumetulia vizuri? Hakuna. Lakini chukua lile tatizo, ule uonevu, mwambie Yesu, Bwana, hili jambo nimetendewa hili, mimi nimelisamehe, naomba wewe ukanilipie. Bwana anasema mimi ndiye ni mwenye kulipa kisasi. Na kama una roho wa Mungu wa kutosha kabisa amejaa ndani yako, utasema na msamehe kwa sababu hajui atendalo. Unatengeneza na Kristo. Hakuna kitu kirahisi sana kama kutengeneza na Kristo. Kitu kigumu ni kujaribu kutengeneza na mtu ambaye hataki kutengeneza na wewe. Na nataka kukuambia wewe unayenisikia, bado huu ni utangulizi. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mwanzoni pale. Anasema katika siku za mwisho, nyakati tunazoishi hizi, Watu watakuwa ni wakaidi wasiotaka suluhu kwa hii dunia tunayoishi. Mwenendo wa watoto wako, mwenendo wa mmeo na mkeo, mwenendo wa majirani zao na zako na watendakazi wenzako na mwenendo wa watu wa duniani. Usipokuwa na Kristo wa kusamehe haitawezekana kwa sababu watu watakuwa hawataki suluhu, ni wakaidi. Kwa hiyo sehemu kubwa yetu ya kutengeneza ni mbele za Kristo. Sasa twende katika hoja za leo, mlango ule wa 18, tuanzie mstari wa 15. Hoja ya kwanza inasema jinsi ya kufanya mashauri ndani ya kanisa. Jinsi ya kufanya mashauri. Mashauri ni kama usuluhishi, mashauri. Au dawa, madai, watu waliokoseana. Mlango wa 18 mstari wa 15 anasema ndugu yako akikukosa. Hii inaweza ika-apply hata ndani ya familia. Huyo ni ndugu pia. Lakini hapa alikuwa anaongelea katika muktadha wa kikanisa. Ndugu katika Kristo. Ndugu yako, na tutaona huko mbele anasema liambie kanisa, kwa vile kanisa sasa tunaona udugu huu umetokea katika habari za kanisa. Anasema hivi, ndugu yako akikukosa enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu, akikusikia umempata nduguyo. Kwa hiyo tayari kuna misunderstanding, kuna kutokuelewana kati ya mtu na ndugu yake. Na inatokea, unakuta mtu na kaka yake, mtu na dada yake, mtu na mzazi wake, mtu na mwanae, mtu vile vile na mtu wa imani moja ndani ya kanisa. Unakuta watu hawaongei. Ameenda kwa mfano utoke hapo usikie mtu ameenda amekusema maneno mabaya ya uongo. Kakusengenya. Makanisani usengenyaji upo haupo? Umejaa. Si ndio? Umejaa. Umejaa. Ukasikia usikasirike ukaliweka hapa. Mungu anasema hapana, ukishaliweka hapa utaumia wewe. Mimi nitoke hapa mtu anisengenye. Alafu niliache. Maanake nitakuwa kila siku moyo wangu unachanika. Yesu anasema usifanye hivyo. Cha kufanya mwite pembeni wewe na yeye wawili. Na huku mbele anasema upime uone kama ni mtu wa kusikia vile vile. Kama sio wa kusikia, anahamia mstari wa pili, anasema la, kama hasikii chukua nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Hii hatua ya kwanza ya kwenda wawili inaweza isifanye kazi kwa ulimwengu wa leo. Nani ananielewa? Mkikutana wawili mnaweza mkamalizana kwa ngumi au mkaondoka na ngeu. Wawili tu. Sasa hii hatua ya kwanza Yesu alisema kidhani kwamba hao watu ni wacha Mungu fulani. Maana unajua wakati mwingine mtu anaweza kukosea hata ukakuta hakuwa na nia kabisa. Kabisa anakuwa hana nia na hajui kukuumiza. Na kuna mtu mwingine nikwambieni anaweza akasema jambo juu yako au akatenda jambo akawa anafikiri anakusema vizuri au anakusifia, ukilisikia unasema alikuwa ananisengenya. Ndio sio? Mimi kuna mtu mmoja sitamsema, yuko nje ya hapa. Sio hapa kabisa, ni maeneo ya mjini huko mbali. Nilisikia maneno niliyoshitakiwa kwake. Alisema hivi na hivi na hivi, nikasema jamani. Mtu yote akisikia anaona kwamba nilionewa. Lakini nikaamua kwa sababu sio mtu wa kanisa, kwa sababu sio hii ni katika muktadha wa kanisa. Maana huyu mtu kama hamjui Kristo, mnaweza mkatengeneza ndio, lakini hii kanuni haifanyi kazi. Lazima mtafute kanuni nyingine. Japo na hii inaweza ka apply, lakini hii ni zaidi ya watu ambao angalau mnakutana ndani ya uvuli wa Kristo ndani ya kanisa. Sawa. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza ya kuanza ninyi wawili mara nyingi inakuwa ngumu. Anzia na hii ya pili ambayo unamchukua mtu mmoja ama wawili ili kwa vinywa vya mashahidi kila jambo lithibitike. Mtu asije akasema alikuja aliniita akaja akaanza kunisimanga pale. Anakuzushia kesi ya pili. Unaona Mkristo huyo ndio mwanadamu wale. Sasa ili kusudi asifike hapo, tafuta Yesu Kristo ndiye anasema mimi nakusomea tu, nakufafanulia. Tafuta mtu mwingine.
Mwenye kufahamu mambo, Mkristo, na Biblia inasema kimsingi mtafute mchungaji wako. Mkisha anza kumalizana wawili pembeni pembeni huku juu kwenye madhabahu hakuna taarifa, huwa kuna ndio badala ya kujenga mnabomoa zaidi. Mwite yeye na huyo mchungaji, au labda kama kuna mama, labda ni mwanamke na mwanamke, mtafute mama aliye kuwa kiroho. Kama yuko mama mchungaji pale na yeye muingize pale, mwende mkakae mkayamalize. Hatua ya tatu inasema mstari wa 17. Na asipowasikiliza wao liambie kanisa, na asipolisikiliza kanisa pia na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Sasa mtu, hatua ya tatu, usuluhisho wa wachache umeshindikana. Lile jambo linatakiwa lielezwe kanisani. Na sio lazima uliseme wewe, kwa sababu yamkini utakuwa huna kipaza sauti cha kusema. Lipeleke kwenye madhabahu, jamani, huyu fulani kamfanyia hiki. Mara nyingi inatokea, kwa mfano makanisa makubwa unakuta kuna watu wanadaiana. Wanadaiana, huyu anamdai huyu. Anamdai pesa nyingi. Wamefanya fanya biashara afu wakadhulumiana. Mwanzo wawili nenda kwa na mashahidi, baadaye kama yule mtu haiwezekani kabisa, litangaza jamani huyu fulani ni mdhulumuji. Akiogopa macho ya wengi akajirudi. Kwa sababu lengo la kufanya la kwenda kwa wote ni nini? Ili kusudi asiwafanye na wengine jambo kama hilo. Kwa mfano akitokea mtu akawa msengenyaji, miongoni mwa mambo ambayo yanafukuza watu ndani ya kanisa ni usengenyaji. Inaitwa railing person, a person, a railer, extortioner, mtu mwizi mwizi. Uasherati. Dhambi ziko pale, ziko kama 8 za kuondoa mtu ndani ya kanisa. Ziko kama 8. Ziko sehemu fulani kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 6. Wa 5 na wa 6 pale. Anasema hiyo nayo ni sehemu ya kusamehe. Hii ni habari ya kutengeneza. Wewe niwaulize swali. Huu mlango Yesu Kristo alipoweka kwenye Biblia yake hakutuwekea kitu cha kutusaidia kweli? Ni kitu cha kutusaidia kwa sababu haya mambo yanatokea sana. Na hii kanuni inatakiwa ndio iwe kanuni ya kusuluhisha mtu na mkewe, mtu na mmewe vile vile. Mungu ametuwekea kanuni, ni hii ni kama aina fulani ya mahakama ya kiroho. Hebu tuulize, kwa mfano ungekuwa na taifa ambalo hakuna mfumo wa haki, wa mahakama. Mtu akikupiga basi huna pa kwenda tu, mwenye nguvu mpishe. Ungeweza kuishi Tanzania kirahisi? Sasa kwa nini watu wanaposikia habari za mahakama za kikanisa hizi zinazoongelewa na Kristo, kwa nini waone ni jambo baya? Amina. Na mstari wa 18 anasema amini nawaambia yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Unajua Yesu Kristo alichokuwa anasema ni nini? Anasema yale mashauri mtakayoyafanya katikati yenu mkifuata huu utaratibu niliowaambia, na kule mbinguni yatapitishwa hivyo hivyo. Yaani manake huu suluhishi, huu hizi adhabu za kumpa mtu. Kwa mfano kumsema mtu mbele ya kanisa zima na kwamba huyu fulani ni mwizi au ni au ana ni mzinifu. Tuwaonye wakina mama wasiwe karibu na yule mwanaume ndani ya kanisa. Hiyo ni adhabu ndogo? Ni adhabu kubwa. Sasa Biblia inasema mstari wa 18, kitu haya mambo yatakapoamuliwa duniani hivi, yakaamuliwa na huyu fulani tukamtenga, Biblia inasema na kule mbinguni anakuwa ametengwa. Zile neema za Mungu anazozitoa juu ya katikati ya watu wanaokusanyika ndani ya kanisa, Ule ulinzi, ule nguvu ya kimungu na nini, mtu akishatengwa. Kwa sababu amesema kama yule mtu atashindwa kulisikia kanisa, itabidi atupwe nje. Ule mstari wa 17 mwishoni anasema mumfanye kama mtoza ushuru, yani mumhesabu kama mtu wa mataifa. Mtupeni nje. Sasa akitupwa nje, hata akitoka kaenda kwenye kanisa jingine, kule mbinguni ambako ndo kuna kumbukumbu za kila mtu, atasema bado kafungwa hata akiwa kule. Ndo kimeandikwa. Mungu anasema kile mtakachokipitisha kupitia utaratibu wa kanisa, utaratibu wa Kristo, ule utaratibu na kule mbinguni itakuwa imepitishwa hivyo hivyo. Mtakachokifunga duniani na mbinguni kitakuwa imefungwa. Lakini kiende kikanisa, kiende no sio kikanisa kimsingi. Kiende kibiblia. Kiende kibiblia. Kwenye makanisa makubwa huko kuna kitu wanaita excommunication, au kwa Kiswahili chake ni kama kumtenga mtu. Unakuta ni kwa sababu labda kwa mfano, sijui nitoe mfano ipi. Niende tu katika maelezo yenyewe. Mtu afike kwenye kanisa akatae labda kusali rozari kwa sababu haimo kwenye Biblia. Aikatae. Akatae labda kuweka masanamu yale nyumbani kwake. Wanamtenga. Huwezi kuniambia kwamba kule kutengwa kwa namna hiyo ni mbinguni kutapitishwa, kwa sababu ni kinyume na maelezo ya Biblia. Ndio sio? Ndio hivyo. Ndivyo ilivyo. Na akaendelea mbele ni kwa hiyo sio kila kosa kama tulivyosema, sio kila kosa ambalo lina jamani, wanadamu ni wakosaji. Mimi naongea na ninyi ni mkosaji sana. Sasa kuna makosa na makosa. Na nishawahi kufundisha somo na nitafundisha sio muda mrefu tena. Okay, labda sio hivi karibuni lakini iliko huko mbele itarudiwa. Masomo yanarudiwaga kwa makusudi ili kusudi yaeleweke zaidi. Linalosema dhambi zote sio sawa. Dhambi hazilingani. Dhambi hazilingani. Dhambi watu wanakuambia dhambi zote ni sawa. Hamna. Dhambi zote zina usawa fulani kwamba kila mtu yeyote ambaye atakufa bila kusamehewa dhambi zake na Yesu Kristo kwa kuokolewa, kwa kuokoka, kwa kuzaliwa mara ya pili, atatupwa katika jehanamu ya moto na vidhambi zake hata kama ni vidogo lakini vyote vitamtupa sehemu moja. Lakini katika maisha ya kila siku mtu ambaye amekudhulumu shilingi 100 na mtu aliyekudhulumu milioni huwezi kuniambia kwamba viko sawa hata siku moja. Katika maisha ya kila siku huyu mwenye deni kubwa ana jukumu kubwa zaidi. Twende. Kwa hiyo sio kila kosa. Kwa mfano, kuna watu ambao unakuta wanachelewa kanisani. Kuchelewa kanisani sio kitu kidogo, ni kosa. Lakini sio kosa la kumtupa mtu nje ya kanisa. Sio kosa la kuenda kumtangaza. Kwa mfano mtu kuto shiriki katika majukumu ya kanisa, ukawa tu yule Mkristo tu wa hivi. Sio, ni makosa makubwa tu mbele za Mungu, yananyima mtu baraka. Yananyima mtu ulinzi na nini, yani anakufanya, lakini huwezi kuniambia ni makosa ya kwenda kushtaki mbele za watu. Ni yale makosa yanayochafua nafsi za mtu mbele za watu, yanayochafua kanisa. Ndio tunaongelea. Kwa mfano mtu mtu ende katika kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 11. Tusome kidogo jamani. Tuna jukumu la kujifunza Biblia ili kusudi tuhudumie. Wakorintho wa kwanza 5:11 Biblia inasema hivi. Korinto wa kwanza anasema mstari wa 11 anasema hivi. Lakini mambo yalivyo na aliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Huyo anaongelea ndani ya kanisa sasa. Yaani mtu ndugu katika kanisa. Yaani msiwe una ukaribu karibu naye huyo mtu, ndo anataka kumsema. Akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu. Unaona hayo madhambi? Mtu ambaye ana tabia za uzinifu. Mtu ambaye ana tabia za Yaani unakuta ni Mkristo anaenda kanisani lakini ana nani? Anasema kuabudu sanamu. Kwa mfano hata zile sanamu za Kikatoliki zile ni kuabudu sanamu zile. Lakini tuje katika sanamu za mtu unakuta labda ni anaenda kwa waganga wa kienyeji. Ikajulikana, make kila mtu ana siri zake kwenye maisha yake. Mimi sijui maisha ya mtu mmoja mmoja. Lakini kuna jambo ambalo huwa halijifichi likatokea nje. Mtu akawa labda ni ana viringe vya kupiga ramli au yani anakwenda anaenda kanisani lakini anafanya hayo mambo ya kuabudu masanamu. Anasema hawa watu msichangamane nao, yani wasiwe katikati yenu, ndo kasema huko kwenye Biblia. Na mtukanaji, watu wenye kinywa cha matusi matusi. Sio vitu vidogo. Ngoja nikwambie, mtu akwambia ukae na mtu mwenye kinywa cha mtu mtukanaji na msengenyaji maneno, na mtu ambaye kukaa naye na mtu ambaye unamdai hela. Yupi ni mwepesi wa kuwa naye? Ambaye unamdai ni mwepesi. Maana hii ni dhambi ambayo imo kwenye hizo orodha. Mtukanaji au mlevi. Yaani mkao mko kanisani lakini anajulikana, mnakuja mnakutana naye mtaani, mnakutana amelewa, naanguka huku na huku, alafu Jumapili mnakuja tena kukusanyika wote kanisani. Biblia inasema hapana, huyo hatukubali. Kwenye yale makanisa makubwa ulevi sio tatizo, wanalewa. Lakini kanisa la Biblia la Kristo. Makanisa ya kujiamulia namna ya kuenenda, kulewa sio tatizo hata kidogo. Hivi unaweza kuniambia kwamba watu wanaoenda wanapoingia kwenye harusi wakaweka kreti na kreti, unasikia kreti 50, kreti 200, wanaweka mapombe ya kienyeji mengi, wanafanya harusi kwenye maharusi yao ya Kikatoliki. Utaniambia wale hawalewi? Sasa hizo pombe ni nini? Ni soda hizo? Pombe sio chai. Kuna msemo huko duniani. Kwa hiyo anasema mtu wa namna hiyo kwenye kanisa la Kikristo, kanisa linalomfuata Kristo, kanisa linaloenda mbinguni, hamruhusiwi naye kuchangamana naye. Mtu anayekunywa kunywa pombe akawa haonekani, anajificha huko, hatuna shida naye pia Biblia haijatuambia. Lakini mtu ambaye ulevi wake uko dhahiri, au mlevi au mnyang'anyi, mtu ambaye ni mjanja mjanja, akichukua kitu chako hakurudishi. Mzee, sama una 10,000 ya hapo karibu. Hiyo huu msemo upo. Una 1000 ya karibu hapo kidogo, unampa, imepotea. Nataka uione. Huyo haruhusiwi ndani ya kanisa pia. Ni mnyang'anyi. Au jambazi, unakuta ni mtekaji huko. Unakuta Jumapili anakuja kanisani, anakuja na sadaka kubwa. Jumatatu mpaka yuko mapolini huko, ni mnyang'anyi, ni jambazi. Ni makundi yote haya. Hayo hawaruhusiwi ndani ya kanisa. Je, ngoja nieleweke vizuri. Sije tukakosea. Mtu mgeni ndani ya kanisa ndo amesikia habari za Yesu Kristo, ni yuko kwenye mwezi wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, yamkini hata mwaka mzima wa kwanza. Basi mwaka ni mrefu, miezi 6 ya kwanza. Hizi dhambi pia hazimhukumu. Kwa sababu anajulikana ni mgeni. Kwa hiyo wazinzi, wageni wazinzi wanaruhusiwa ndani ya kanisa waje. Waasherati wageni waje, walevi nao wanaruhusiwa kuingia humu. Wasengenyaji nao wanaruhusiwa, lakini huwezi kukaa miezi 6 mwaka ukiwa bado unasengenya watu kaendelea kukaa mle. Kwa sababu unaitwa ndani ya kanisa ili kusudi kule kwenye giza upewe nuru, usafishwe. Sasa usiposafishika utalichafua tena. Inabidi urudi kule kule kwenye uchafu. Kristo yuko ni mwema jamani. Hazuii watu. Watu wote na dhambi, hata wachawi wanaruhusiwa kuja humu ndani ya kanisa. Waje, ila hawategemei kukaa na uchawi wao milele. Mimi najua watu hata ndani ya kanisa walishaondoka. Unakuta ni mtu msengenyaji, ana miaka 3 ndani ya kanisa na kila baada ya kupunguza anaongeza. Anasengenya mwaka na unaofuata anasengenya zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa sababu sina nguvu zinaongezeka na uzoefu. Huyo haruhusiwi. Biblia inasema mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Yaani ukionekana hata ndani umetoka Jumapili mkakutana na mshikaji wa kanisani ambaye ni mlevi, ukawa uko naye wote mnakutana kanisani, lakini mkawa mko sehemu mnakula naye lakini na amelewa pale, ni kosa la wewe ambaye hujalewa. Ni Kristo amesema jamani. Anatafuta usafi ndani ya kanisa lake. Sasa leo kanisa la leo halina tofauti na dunia. Faida ya kanisa ni nini sasa? Faida ya kanisa ni nini? Ngoja niulize. Maji yanasafisha nguo, hayazisafishi? Yakiwa na sabuni, ndio? Sawa. Je, kitu kinachoenda kusafishwa, nguo inaenda kusafishwa, ni ile ambayo ni safi au ni ile chafu? Ni ile chafu, si ndio? Je, ukiisafisha bado ikaendelea kuwa kama ilivyokuwa kabla, kuna faida tena ya kuendelea kuwa na kuendelea kuwa unafuafua? Ndio hiyo hiyo kanisa la leo halina tofauti na dunia, ndio sababu halina kazi. Kwa sababu watu wanaokaa mle hawana usafi tofauti na ukiangalia wanawake wa Kikristo wanavaa kama makahaba na misuruali yao, na unakuta amejichora mbele na nyuma, na nguo za ndani zinaonekana mistari yake. Mkristo. Mbele za Kristo hiyo ni dhambi kubwa sana. Ne. Wavaa suruali wanaruhusiwa kuja ndani ya kanisa hawa wanawake, lakini hawatadumu na masuruali yao hapa. Na kama mtu ni mgeni, labda leo hatuna mgeni, nitamwambia kabisa jamani tunaomba utusamehe, bado unaruhusiwa kuvaa suruali yako. Ni wakati tunaendelea kuhubiri, unaendelea Kristo anaendelea kufanya kazi na wewe usiku wako, kesho Jumapili, bado una muda wa kuendelea, usije ukajiumiza zaidi. Jipe muda. Nakumbuka tulipoenda Japani, kuto kujua kusalimia, ohayo gozaimasu, konnichiwa, maneno. Na maneno mengine hata ukienda supermarket kununua kitu, wiki ya kwanza na mwezi wa kwanza mpaka wa tano, miezi mitatu ya kwanza walikuwa wanalazimika kuongea Kiingereza. Na sisi Viingereza vyetu ndio hivyo vya Kiafrika. Lakini wanajaribu kuongelesha Kiingereza. Lakini wakisha kujua ulikuwepo tangia mwaka jana, hutaki hata kusalimia Kijapani chao. Wanakunyima ushirikiano kabisa. Kwa sababu umeshakaa muda wa kutosha. Nisikae huko muda mrefu. Ngoja ni twende, tulikuwa kwenye Wakorintho wa kwanza, turudi kwenye Matayo, turudi kwenye tuendelee na Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mbele ya mlango wa 5 pale. Mstari wa 6 pale anasema hivi, sikiliza maneno. Mstari wa 6 anasema hivi. Basi mwashitakiana ndugu kwa ndugu tena mbele yao wasioamini. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashitakiana ninyi kwa ninyi, maana si afadhali kudhulumiwa. Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu. Hapa anaenda kidogo. Naomba hapa kidogo tuelewe haya maneno kidogo. Kwa mfano vitu kama kudhulumiana. Mtu ametoka hapa Mkristo na Mkristo. Ukakuta wamedhulumiana, ase una afu ni azima 30,000 nitakurudishia baada ya miezi baada wiki ijayo Jumapili nitakupa 30,000 yako. Akawa hajakulipa. Ukafuatilia fuatilia hajakulipa. Mko wawili tu. Unasikia jamaa ameenda kwa mwenyekiti wa mtaa kushtaki. Mungu ndo anakataa, anasema hapana. Kama watu hawa ni wa kanisa moja, hawaruhusiwi sasa kwenda kushtakiana kule duniani. Ule utaratibu wa kushtakiana kanisani ndo unatakiwa. Anasema kosa ni kwamba yule mtu ambaye unamshtakia unaweza kukuta amewadhulumu watu hata milioni 5. Hivi ukienda mtu labda mtu unatoka hapa labda mme na mke wanaenda kwa hakimu kushtakiana kwamba watengane, watarikiane. Uwezekano wa kukuta huyo hakimu ameshatarikiana na wake zake mara 5 ni ajabu sana. Sasa atakusaidia nini? Mungu ndiye anasema kwamba mtu wa duniani anakusaidia nini zaidi? Anasema je, mimi nakwambia hivi na imeandikwa humu, sina muda wa kwenda huko kwa sababu ya Bado tuna mambo mengi sana, tuna mistari mingi sana leo. Lakini nafikiri tunajifunza. Bado nafikiri tuko tunaelewa, si ndio? Ikitokea ndani ya mtu, sasa hapa ni ndani ya familia ya kwako, baba na mama mliko watoto mlikozaliwa. Ukisikia watoto wamepelekana mahakamani, mzazi na mwanae wamepelekana mahakamani, ni makosa, walitakiwa wasuluhishane ki aina ya kibiblia au ya kifamilia. Mme na mke kupelekana mahakamani, kwa kweli hao watu ukisikia mme na mke wako mahakamani, hao watu wote wawili ama sio Wakristo ama mmoja wao sio Mkristo. Ndicho Biblia inachosema. Nani ananielewa? Ndio ilivyo. Ama sio Wakristo wawili ama mmoja sio Mkristo. Lakini la sivyo hawatafika kwenye usuluhisho wa polisi, wa mahakama au wa mtendaji. Lakini ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu si hawasomi Biblia. Na hawataki kusoma na hawafundishwi, na yule anayewahubiri anatafuta tu hela zao yu basi. Haya mambo nayowaambia ni mageni kwenu. Lakini yameandikwa kwenye vile vitabu vikubwa. Yaani vingekuwa vimejificha kwenye kitabu kama cha Yona au Amos huko ndani kidogo. Sasa viko kwenye Matayo na Wakorintho wa kwanza. Sasa unataka viwe wapi? Ukiingia sebuleni usione kitu ujue kwamba huna macho huoni. Si kiko sebuleni. Kingekuwa uvunguni labda. Amina. Hiyo ndio kweli jamani. Alafu naomba niwaambieni ninyi, Mungu hujaja hapo kwa bahati mbaya. Mmeletwa na Mungu kabisa, kabisa. Kwa hiyo chochote kitakachonenewa hapa ujue kimetoka humu. Ni makusudi ya Mungu kukuwezesha uweze kuwa kuyasikia, na kupitia kwako kuna watu wengine watapona, watasikia. Wewe niwaambieni, hata ukichukua hizi Biblia hizi ukazirudufisha, ukazalisha nyingi, kila nyumba ukawapa Biblia tatu tatu, haitatosha kwamba neno la Mungu litafika kwa watu. Neno la Mungu litakalofika kwa watu ni linalohubiriwa kama hivi, likasikiwa na yule na yule na wewe na mwingine, likaingia katika mioyo ikazaa. Ndipo lina. Lakini hii unasikia watu anaendelea kuzalisha Biblia, hazisomi. Okay, ukiona Biblia ukaipenda inunue sawa, lakini isome zaidi sasa. Sasa kuna habari ya yale mambo ambayo tumesema kwamba sio ya kushtakiana na nini, tumeyaona ni kudaiana na nini. Vile vitu ambavyo vinavyovumilika. Sasa kuna vitu vinaitwa jinai. Jinai zinatakiwa zipelekwe kwa mamlaka ya dunia, ambayo Biblia inasema hakuna serikali ambayo hata kama ni korofi kiasi gani, hakuna serikali ambayo Mungu hajairuhusu isimame. Hata serikali ya Marekani iliyoko pale inayozalisha ushoga na kila uovu, Mungu kairuhusu pale isimame. Kwa hiyo nayo ni chombo chake, lakini kinachoshughulika na takataka chafu. Nani ananielewa? Jinai, mauaji, madawa ya kulevya kwa mfano, wizi mkubwa, ubakaji, bangi, ujambazi, hivyo vitu vikubwa. Hivyo hata kama ni mtu wa kanisani amekutendea, hivyo havisuruhishiwi ndani ya makanisani. Unasikia katika kanisa kubwa kama la Katoliki, unasikia watoto wa kiume wamebakwa, hii inaitwa kubaka au inaitwa kufanya nini? Wamelawitiwa na wakuu wa dini zao. Kwa nini? Ni siri. Kusikia kwamba mapadri wanawalaiti watoto si ni kesi za kimataifa za miaka na miaka. Hazipelekwagi mahakamani, hazipelekwi kwenye vyombo vya dini. Eti zinashughulikiwa wapi? Ndani ya kanisa. Ni makosa. Jinai zinapelekwa kwa watu wa... Mtuende katika kitabu cha Warumi mlango wa 13. Tumetoka kuona makosa yale madogo madogo ya lakini ambayo ndo makwaruzano ndio yanaharibu familia. Yanasuluhishwa na kanisa, yanasuluhishwa na neno la Mungu. Sasa tuje katika jinai. Warumi mlango ule wa 13 mstari wa, kama ulikuwa kwenye Wakorintho wa kwanza rudi kushoto kidogo pale, mlango wa 13 kuna mlango unaoshughulikia habari za jinai za Kikristo ndani ya Wakristo. Jinai.
Jinai. Mlango wa 13. Hamjawahi kusikia, wewe niwaambieni maneno mshangae kidogo. Hamjawahi kusikia mtu fulani amempeleka mkewe mahakamani, anakuambia kuna hampi haki yake kama mke na mume, si ndio? Hiyo ni jinai. Hiyo sio jinai. Unakuta ndo vinasema pale mpaka vinaita aibu ndani ya kanisa. Lakini tusikie jinai. Mlango wa 13 mstari wa 4 Biblia inasema hivi. Anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya. Yaani sasa hizo ndo jinai anazosema. Ogopa kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Alikuwa ametokea kwa mfano kule juu anasema kila mtu atii mamlaka. Hayo ndo mambo yanayopelekwa kwenye mamlaka. Mungu anasema amempa upanga. Upanga ndio kusema ni kama mapolisi wanavyokuwa na mabunduki au mahakama zilivyokuwa na jela na magereza na nini. Hizo ndo upanga za kushughulikia watu wenye makosa ya jinai. Mungu anasema hao watu nimewapa upanga ili kusudi walipize kisasi. Hata adhabu ya kifo inaruhusiwa kufanyika. Amina. Haya, twende katika hoja nyingine. Mungu, hoja ya pili nasema Mungu hujali sana umoja na uchache. Yaani watu wanapokuwa wana ushirikiano katikati yao, huo ndio umoja huo. Alafu na hasa wanapokuwa ni wachache wachache. Kwa sababu mara nyingi umoja unaenda na uchache. Kanisa likiwa na watu kwa mfano, sio kosa, ni vizuri kabisa. Likiwa na watu 1000, watakuwa na umoja fulani, watakuwa na wana kitu cha ukaribu fulani. Lakini Mungu anasema watu wanapokuwa ni wachache, ni tabia ya kimungu, ni kitu ambacho Mungu anakijali sana, na uchache na umoja, ushirikiano. Mtu isome katika mlango ule wa 10 turudi kwenye Matayo pale. Matayo 19 18 samahani. Matayo 18 mstari wa 19 na 20 anasema hivi: tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mungu anasema hivi, hamuhitaji kuwa kufanya demokrasia kwamba jamani taifa zima tumepitisha hoja, hapana. Watu wawili tu peke yake wakikubaliana katika jambo la ambalo inahitaji kibali cha Mungu. Anasema wawili wanatosha kuwa yani kutaka kitu, kukubaliana kitu na Mungu akakitenda. Kwa mfano ukiwa na watu wawili wakasema ndo tunataka tufanye kwaya ya turekodi kwaya. Mungu anasema hao wawili wakapatana, jamani, wewe utakuwa sauti ya kwanza na ya pili, mimi nitakuwa ya tatu na ya nne. Wewe utakuwa unapiga ngoma, mimi nitakuwa labda na whatever, vyovyote vile nitakuwa nafungua vitabu. Mungu anasema hao wawili wanatosha, niko pamoja nao. Na akaongea mstari wa 20, na huu mstari wa 20 naomba basi uukalili kwa sababu utauhitaji kwa maisha yako kila siku. Mstari wa 20 nakumbuka Mathayo mlango wa 18 mstari wa 20, mimi huwa naujua kwa sababu nauhitaji sana. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Mungu tunaona hawa watu wana umoja lakini ni wachache pia. Unapokuwa katika kanisa dogo, ili kanisa letu ni kanisa dogo. Changa, dogo. Lakini anasema mtakapokusanyika kima cha chini ni watu wawili. Kwa sababu alikuwa anaongelea muktadha wa kanisa, huku nyuma ametoka kuongelea habari za kanisa. Mtakapokusanyika wawili watatu. Hivi watu wanakusanyika wawili watatu katika nini? Katika maombi, lakini maombi yanatokea kanisani. Siku moja nilikuwa naongea na familia yangu hapa nyumbani, nilikuwa nahubiri usiku. Nikawaambia kitu kimoja. Kanisa ni kama mwili mzima. Wewe ni kama jicho, mkono, mguu, kichwa, kiungo chochote kile, mdomo, masikio, pua, chochote kile. Ili kusudi jicho lione, hata kama kazi yake ni kuona, hakuna mtu mwingine anayeona ndani ya mwili. Ni jicho. Ni lazima liwe limeshikana na mwili.
Ili kusudi mikono iweze kufanya kitu chochote hata kama ikijivuna kiasi gani kwamba sisi ndio tunabeba, sisi ndio tunafanya, mikono inafanya vitu vingi sana. Lakini ni lazima iwe imeshikana na mwili. Ili kusudi miguu iweze kutembea, haitatembea peke yake mpaka imeshikana na mwili. Ili kusudi wewe Mkristo uweze kusimama mbele za Mungu na kuenenda mbele za Mungu katika maisha yako ya kila siku, lazima uwe umeshika. Yaani huwezi ukaenenda bila kuwa sehemu ya kanisa ukafanya jambo lolote mbele za Mungu mpaka umeshikana na lile kanisa lake, mwili wake.
Amina.
Kuna mtu mwingine anasema mimi ninajisomea neno nyumbani siendi kanisa. Hamna, haipo. Haiwezekani. Haiwezekani. Yeah. Sasa naomba niguse kitu kimoja alafu niende kwenye kusamehe. Sasa muda ushaisha. Lakini si na inahusiana na kusamehe nishaigusa. Lakini naomba niguse kitu kimoja. Hebu tufungue wote Zaburi ya 120 mstari wa 7 haraka haraka kidogo. Zaburi ya 120 mimi nikifika pale nitasoma utanikuta pale. Zaburi ya 120 mstari ule nitaenda haraka kidogo, mstari wa 7 anasema hivi. Niko kwenye 19 ambayo ni ndefu. 120 mstari wa 7 anasema mimi, Zaburi 120 mstari wa 7 anasema mimi ni wa amani bali ninenapo wao huelekea vita. Sasa hii hali inaweza kukukuta ndugu yangu, nisikilize vizuri. Unaweza ukawa mtu ambaye unatafuta amani. Labda unatafuta amani na mkeo na mmeo. Unatafuta amani na mtu na mtu wa kanisa na jirani yako. Lakini usishangae wewe unatafuta amani wenzako wanatafuta vita. Hiyo ipo. Ukienda ukakuta mtu na mke wake wamefarakana, usiwahukumu wote, unaweza kukuta mmoja anatafuta amani mwingine anatafuta vita. Sasa yupo mmoja ambaye hatafuti vita, naye anatafuta amani, naye ni Kristo. Tengeneza na Kristo. Kwa sababu naweza nikakaa huko muda mrefu sana. Lakini imetokana na Timotheo wa pili mlango wa 3 inayosema Timotheo wa pili mlango wa 3 anasema ule mstari niwasomea au mnaokumbuka. Anasema siku za mwisho watu watakuwa wakorofi, wakaidi, wasiotaka suluhu, wagomvi, wasengenya, maneno mengi mnakumbuka ule mstari, ile mstari ile. Sasa hiyo mistari kama tunakaa katika dunia namna hiyo, unategemea suluhu zitakuwa nyingi sana. Sio rahisi. Sio rahisi. Mimi hapa kuna mtu alishawahi kunipeleka polisi, akanipeleka mahakamani, akanipeleka kila sehemu na yote inakuwa ni yani nilitakiwa mimi ndo nikashtaki. Hapa nilipo. Sasa ufanyaje? Ukishaitwa mahakamani utaacha kwenda. Lakini ulikuwa utafuti vita. Sasa ikikukuta hilo mlilie Kristo na yeye atakuwa anajua kwamba huyu anaonewa. Lakini ngoja nikwambie Mungu anataka tuwe na amani. Hii sitaihubiri kwa sababu ya muda, mnisamee, lakini muda umeisha. Ukisoma kwenye Luka mlango wa 12 mstari wa 52 na 53 pale Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta faraka. Nimekuja kutupa moto duniani. Anachotaka kusema linapokuja kwenye swala, yani Mungu hataki ili naomba nielewe nisilifafanue zaidi lakini nitatafutia nafasi yake na nilishalihubiri. Mungu hataki tuwe na umoja na amani hata kama inavunja mapenzi ya Mungu. Lazima tuweke kwanza mapenzi ya Mungu mbele. Usitafute kutengeneza labda amani na umoja kwa kuruhusu madhambi yatokee. Ili mradi tu kumetokea amani, hapana. Mungu anasema nimekuja kuleta mgawanyiko. Linapokuja kwenye swala la Mungu anataka jambo hili, huhitaji kulazimika kuungana na wale wasiolitaka ili kusudi mtengeneze amani. Hapana. Kitu cha kwanza mnatengeneza mapenzi ya Mungu. Sasa kama mapenzi ya Mungu ndio yanakufanya utengane na makanisa, tengana nayo. Kwa mfano siwezi kutoka hapa nikaungana na makanisa yanayohubiri injili ya matendo.
Kama matendo mema ndio yanakupeleka mbinguni, nitakuwa nimekosea. Mungu anasema hapo lazima utengane. Hata kama huku nyuma anatuambia kwamba tuwe na umoja, Mungu anataka tuwe na umoja katika Kristo. Sio na umoja tu wetu wa kibinadamu, alafu tuweke pembeni mapenzi ya Mungu. Naomba niishie hapo. Mungu awatie nguvu. Sasa tuje sijajua na hoja ngapi zilizobaki, muda ushaisha. Kusamehe bila kikomo. Twende pale. Sijui labda ni sijajua labda ni nifanyeje. Ni huu mlango ni uhubiri wiki tatu mfululizo. Wala tukimbie. Kusamehe nitakutana. Ni somo kubwa hilo nitalifundisha tu bila shida wakati fulani. Lakini tuseme hoja anasema kusamehe bila kikomo. Jamani, haya mambo ya kupishana pishana Kiswahili. Kupishana mitazamo, kupishana maono, tujifunze kusamehe kwa kiwango kinachowezekana. Hivi wewe uulize ukutana na mtu kila siku anataka wewe ndo umuanze kumsalimia. Yeye hata akikupita tu kama hujamuona hawezi akakupa habari salama. Katika hali ya kawaida utaacha kumsamehe, kumsalimia. Lakini unasema hapana. Siku yake akikupita wewe mwache. Siku nyingine ukutana naye ukawa uko kwenye nafasi ya kwanza kumsalimia, wewe msalimie. Hata kama imeshatokea, yani hajafanya hivyo mara 20, wewe umeshafanya mara 30. Yeye hajafanya mara 20, wewe unafanya mara 30. Wewe endelea. Mstari ule wa 21 anasema Petro, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosa mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, alitoa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vyote alivyo navyo, ikalipwe lile deni. Basi yule mtumwa, nasoma mstari wa 26, akaanguka akamsujudu akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe lile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mjoli mmoja wa joli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsia akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata alipoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamwambia bwana wao yote yaliyotendeka. Mstari wa 32. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, wewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika akampeleka kwa watesaji hata alipolipa deni ile. Ndivyo na Baba yenu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na ndugu yake. Nimesoma, nimeona niasome yote. Msikie hicho kisa. Yaani Yesu Kristo anakuhubiria. Mimi nitafanya tu kunukuu vitu vichache. Kuna watu watatu. Wa juu ndo Bwana, ndo mwenye nguvu. Hiyo ni nafasi ya Mungu. Anamdai mtu talanta 10,000. Talanta moja ilikuwa ina uzito wa kilo 34 na walikuwa wanapima pesa kwa uzito. Talanta moja. One talent ni kilo 34. Sasa ilikuwa inadaiwa kilo 30, kilo 340,000 ya madini, wakati walikuwa wanapima uzito kwa madini ya fedha au dhahabu. Huyu anadaiwa dinari 100, yani ni kama shilingi 100 100 hivi, yani hela ndogo ndogo. Sasa huyu bwana anayedai hela nyingi anakuja anataka kumhukumu huyu wa chini yake ambaye naye ni bosi, maki chini kuna mtu mwingine. Huyu wa pili anamlilia kwa sababu alitakiwa auzwe yeye, haitoshi, mke wake auzwe haitoshi, watoto auzwe havitoshi, mali alizo nazo havitoshi, alafu wakae kwenye utumwa milele, sio kuuzwa miezi michache au miaka michache. Yaani hiyo ni dhambi ambayo mimi na wewe tulio nayo mbele za Mungu hatuwezi tukailipa kwa kitu chochote hata tukiuzwa milele. Ndio maana yake, ndio sio? Sasa ukaenda kwa Yesu Kristo ukasema, Bwana ninakuomba unisamehe, naomba wokovu. Anakusamehe bila masharti. Halafu tunatoka pale sasa.
Huyu wa pili aliyesamehewa mapesa yote yale gharama kubwa, anakutana na mtu anayemdai visenti. Anakuambia nisamehe, anasema hapana, na kuweka ndani. Anamweka ndani, anaanza anamteswa, alafu taarifa zinaenda kwa bosi wa juu, inaenda kwa Mungu. Maana yake tusiposamehe watu, je, ninayekwambia ni jambo rahisi kwangu? Hapana. Sio jambo rahisi, lakini niwape ushuhuda vile vile. Ilivyokuwa kwangu miaka 3 iliyopita, miaka 5 iliyopita, ni tofauti sana, ni mbingu na nchi. Leo ni rahisi sana. Kwa sababu yamkini hapa Matayo nimeisoma labda mara 6 tangu wakati huo. Kila ninapoisoma inanitengenezea kitu, inanitengenezea kitu, nafika sehemu fulani najikuta inawezekana. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Nani, naomba nikuulize swali. Nani yuko tayari kuwa anasamehe watu wanaomkosea? Uko tayari? Yes. Kwa kweli kichwa cha somo la leo kinasema hivi, tusipowasamehe watu wengine na sisi hatutasamehewa. Ukipiga magoti unasema Baba naomba unisamehe hiki na hiki, anasema sikusamehe. Nenda kwanza kumsamehe mwenzio. Ndicho amesema. Sasa ngoja nikwambie, sipendi nikuhubiri injili ambayo inaenda inakuhukumu, hapana. Nataka nikuhubiri injili ambayo inakusaidia. Amina? Njia pekee ya hii kitu ni ngumu. Ukienda kwa nguvu zako wewe na ukasema naenda kuishughulikia leo leo au line hukumu, hutaweza. Wewe jipe muda. Ukishamaliza kujipa muda, endelea sasa kumtafuta Kristo, utaka kujua hizi habari kwa undani zaidi. Ukishazielewa polepole utajikuta unaweza. Sasa ukizielewa usizikatae, usizipinge, uzikubali. Kwa hiyo mtu akisikia hizi habari siku ya kwanza anaweza kaondoka na moyo uliochanika. Hapana. Mungu hana lengo la kuchana moyo wako. Kwa sababu mimi simefanya kusomea, mimi nitahukumiwa kwa kusomea vitu vilivyoandikwa na Yesu mwenyewe. Ila alichoniambia na alichonifundisha na nikifundisha na wewe na mimi nijifundishe ni kwamba jipe muda wa kujifunza kutafuta hili somo. Kulielewa hili somo. Lakini uende mbele kila siku, wala useme kwamba siku hata zikipita siku 10,000 haitoshi. Ni kiwango cha maneno ya Mungu kitakacho kuingia ndicho kitakacho kutengeneza. Kwa mfano kama mtu unaumwa ugonjwa, hata zikipita siku 200 ule ugonjwa unaweza kaendelea kuwepo. Sana sana ni dawa utakao unakunywa ndio itakao kutibu. Sasa dawa ni haya maneno ya Mungu. Endelea. Na sio lazima usikie haya. Unaweza kusikia mengine, ukasikia kwa hiyo labda unaweza kukuta Isaya tutakapojifunza Alhamisi itakuja kufundishe, bado unajisikia kazi ngumu, unasikia ngumu, usijihukumu. Nenda pole pole. Nenda pole pole. Yamkini ukishamaliza mwaka, ukimaliza miezi 6 utakuwa umeweza kuyafanya haya mambo. Lakini mapenzi ya Mungu tuyafanye haya mambo. Amen. Amen. Ni kazi. Mungu anasema kusamehe isiishie mara 7 tu. Sasa kama nilivyosema mengi nimeshagusa. Kama nilivyosema upande wa pili unaweza kuona mtu ambaye hataki msamaha, hataki suluhu. Sawa, napo usiumie. Kama ni mimi na wewe tunayesikia, kama tulikuwa hatutaki suluhu, tuna jukumu la kwanza kuitafuta suluhu. So Mungu anasema bila kusuluhishana na yeye hatatusuluhisha. Amina. Lakini ukiwa una magomvi, una masigishano, una makwazo, una makwaruzano, una mambo kama hayo na mtu asiyetaka suluhu, usijihukumu wewe wala usijione mkosaji, wewe tengeneza na Mungu wako. Vizuri, mpigie Mungu, Mungu Bwana, mimi ni jambo nimeliachilia. Na niko tayari nisamehe na niko nimesamehe, naomba unipe pia. Biblia inasema mtu anasema katika kitabu cha Mithali, Mungu atalisuluhisha mwenyewe. Anasema njia za mtu, Mithali mlango wa 17, njia za mtu zikumpendeza Mungu, hata adui zake humpatanisha nao. Ukitengeneza na Mungu njia zake zikakupendeza, hata wale maadui atakuja watapiga magoti mlangoni kwako. Magotini kwako. Je, Mungu ni mwema sio mwema? Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kwa hiyo tulikuwa na maandiko mengi lakini tunaweza tukaishia hapa. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nayo kadhaa kadhaa mengine. Kitabu cha Wafilipi anasema ninayaweza yote katika yeye nitie nguvu. Ule mstari wa Wakristo wa majina tu. Wa Filipi 4:13.
Utayaweza ya kusamehe katika Kristo peke yake. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Nakushukuru kwa